Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu ndugu rafiki pale ulipo katika siku ya leo. Ni siku nzuri, siku ambayo hali ya hewa imetulia vizuri kabisa. Lakini siku ya leo nina somo fupi ambalo litatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3, nalo somo linasema siku za mwisho. Somo linasema siku za mwisho. Nitatumia sekunde kadhaa kama dakika 3 au 2. Nipende kukusii mtu wa Mungu utege sikio lako na kusikiliza. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Lakini fahamu neno hili kutakuwako, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Kwa hiyo tupo katika siku za mwisho, tufahamu hili. Yani kufahamu ni kitu kujua, yani ujue kwamba nyakati za mwisho kutatokea na vitu vya hatari. Hii ni inakuwa password kusudi uweze kujua nini maana yake, kusudi ujiandae. Inasemaje? Nasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, watu watapenda fedha nyakati za mwisho hivi, wenye kutafuta, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Hizi ni nyakati za nini? Za mwisho. Huo ni ufunguo umepewa mtu wa Mungu. Wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. 4. Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utawa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mtu wa Mungu, hizi ndizo nyakati za mwisho. Tunajua tujiepushe nao na watu kama hao. Watu wanakujipenda, wenye kujisifu, wenye kuona wao ni bora, kila kitu kwao wanaona ni sahihi. Lakini pia wasingiziaji, wanajifanya ni watawa. Watawa ni wale watu wanaojifanya wao ni Wakristu, lakini kumbe ni washirikina, wanaiba mabwana za watu, wanaiba waume za watu, wazinzi, kiburi. Yani ukimwambia mtu hivi kwenye kwaya, mtu anaishi na mtu fulani na mtu fulani. Lakini pia wanakuja kanisani, ukiwaambia hili vazi halitakiwi, mtu anavaa nguo fupi. Mfano dada zetu, wa braza zetu wanavaa vinguo fupi. Unakuta anapiga katakei, analeta usela kanisani. Dada anavivaa visketi vifupi, anajifanya yeye ni mtakatifu, lakini anavaa vinguo vifupi. Huyo hataki kusikia, kila ukimwambia haelewi, hasikii. Hiyo ni changamoto sana. Kwa ni kusii mtu wa Mungu, tuanze kufanya mabadiliko siku za mwisho. Watu wanapenda fedha. Ukimwambia twende kanisani, ah, mimi sina fedha. Ukimwambia sijui, yani anapenda fedha, kiburi, yani mtu hataki kusikia ushauri wa aina yoyote. Usizini, kuzini ni dhambi, anaona kama kitindo cha fashion. Lakini mbaya zaidi, dada zetu wanaviga mitindo ya kisasa. Mtu utaona amevaa midole ile mikucha ya bandia, anavaa kope za bandia, unamwambia zinaleta kansa, lakini hakuelewi. Anasuka mirasta, anakuja kanisani, akati maadili ya kisabato hayako hivi, maadili ya Mkristu hayako hivi. Mungu akunong'oneze katika siku ya leo, afanye upatanisho ndani yako kati ya wewe. Mwingine leo anakwenda kwenye waganga wa kienyeji nyakati hizi za mwisho, lakini ni kusii mtu wa Mungu, Mungu afanye mabadiliko ndani ya maisha yako. Siku za mwisho ni siku za hatari sana. Ukijigundua una dalili hizo, ujue upo katika nyakati za mwisho. Mungu akubariki, Mungu akujaze, Mungu akupatie nguvu ya Roho Mtakatifu kufanya matengenezo, na Mungu akubariki.